Okay, sasa jamani, niko na Volkswagen Touran ya mwaka 2014. Hii ni Volkswagen Touran ya mwaka 2014. Ni gari ya mteja wangu. Kwa hiyo ni gari ya testimony, ilikuja kwa ajili ya check up service, check up inspection pamoja na service. So we did it. Hii ni ushuhuda kwa sababu huyu mteja wangu aliona na ninavyozifanyia kazi Volkswagen Touran mbili ambazo nilikuwa nazo hapa Watson Automotive na The Car Lovers nimezifanyia review, moja nyeupe, nyingine ya maroon ile. Kwa alivyoona na yeye alikuwa anataka kununua Volkswagen Touran, ilibidi anitafute nimpe madini. Ilibidi anitafute nimpe madini. Kwa nikampa in and out nini afanye kama anataka kununua hii Touran, ainunue wapi? Kwa sababu mara nyingi hizi zinapatikana Singapore. Kwa hiyo ino ajiongeze. Endelea tu.
Fungua geti. Liko wazi.
Kwa nikamuelekeza kama unataka kununua gari Singapore afanyeje, lakini kama atabahatika kupata Japan atakuwa ametisha sana. Kwa hiyo ni kweli alifanya kama nilivyomuelekeza, akapata gari Japan. Tena hizo ambazo nimezifanyia review nyingi ni za mwaka 2012, hii ya mwaka 2014. Kwa alibahatika kupata 2014 ya mbele zaidi ambayo ni 2014 ambayo ina vitu vingi kuliko zile ambazo nilikuwa nazo za 2012. Kwa mfano hii unaona kwenye steering hapa, hebu onyesha hapa kwenye steering unaona kuna option za kutosha. Kuna option ya kwa ajili ya kuna vigeti hapo kwenye redio, lakini kuna option hapa ya kuongeza sauti na kupunguza sauti. Kuna option ya kupokea simu kwenye steering. Kuna option nyingi sana hapa, lakini pia kama haitoshi hapa pembeni kwenye steering kuna hizi pedo za kuongeza. Kama umeweka gari yako kwenye manyo, unaweza ukatumia hizi pedo ya huku ya kutoa gia, alafu ya upande wa huku ya kuingiza gia. Nzuri kabisa yani, ambazo zimeongezwa hizi. Lakini kitu kingine ni steering. Hii Touran ya 2014 imekuja na steering ambayo kidogo imedesigniwa vizuri. Imedesigniwa vizuri, imekaa kisport. Kwa hiyo kiuhalisia ni amepata gari nzuri sana. Amepata gari nzuri japo kwa kuwa amepata Japan, bei yake ilikuwa juu kidogo na ziko chache. Anasema alipokuwa ananunua gari zilikuwa mbili tu kwa upande wa Japan. Kwenye kampuni ambayo alikuwa anachukua zilikuwa mbili tu, nazo zinachukuliwa haraka sana. Kwa alivyoiona tu akalipia hela nusu, alafu baada hapo ndo akaendelea na negotiation ili gari isije ikamkimbia. Kwa ni moja kati ya gari nzuri sana, inakuja na gearbox ya DSG kama kawaida, nimeshaizungumzia, ni gear 7 kama kawaida. Lakini ka injini kake ni kadogo kama kwenye IST, ina cc 1380, ni 1.4 liter ambayo sawa na 1NZ, sawa na 2NZ, 1290, tuseme tu sawa na 1NZ, sawa 1NZ ya 1490, japo itakuwa kubwa kidogo hiyo 1NZ ambayo iko kwenye IST, lakini humu ni 1380. Kwa hiyo ni ka engine kadogo sana kapo humu, lakini ni gari ambayo inabeba watu saba, ina siti saba, lakini ni gari ambayo pia ina nguvu.
Na nguvu ya kutosha. Ndani iko juu. Hii Volkswagen Touran ni 2014. Kwa pamoja kwamba kulikuwa kuna gari nyingi, lakini yeye aliipenda sana. Kwa sababu nilimwambia ukweli kwamba Volkswagen Touran zina changamoto hii na hii na hii, ambayo kwa mtu mwingine ambaye hapendi magari, kama hakuwa na moyo nayo, yani ya kuipenda Volkswagen Touran asingenunua. Lakini yeye ilionyesha anaipenda sana Volkswagen Touran. Kwa pamoja na maongezi mengine mengi, ushauri mwingi na nini, akasema nitachukua hiyo. Kwa nikamwambia okay, ukichukua hii kitu gani cha kufanya ili uweze kuishi nayo vizuri. Kwa alivyoichukua jana imefika, akaniambia gari imeshafika tayari. Nikamwambia okay, ilete workshop tufanye check up ya uhakika na tufanye service muhimu. Lakini nimeangalia engine iko vizuri, gearbox iko vizuri. Kwa tulichobadilisha hapa ni engine oil na oil filter na brake pads. Brake pads na spark plug. Ni hivyo vitu ambavyo ndo tumevibadilisha. Gari imekuja haigongi, bushi ni mpya kabisa, yani zimeshika, yani gari hamna kugonga hata kidogo. Gari nzuri, kwenye dashboard kuna 240, lakini nafikiri 240 haifiki. Japo kuna wengine wanasema inafika. Lakini ukija kwenye speed limit huwa haiwezi kufika 240, labda ukikuta ile ambayo imeshatuniwa tayari ndio unaweza ukakuta inafika 240. Kwa ni gari nzuri. Kitu muhimu ambacho natakiwa ukijue ni kwamba gari yoyote ile unaweza kununua, lakini hakikisha kitu kimoja kwamba hiyo gari kabla hujainunua unaifahamu kwa kiwango gani. Pata ushauri, uijue hiyo gari ikoje, na kama unanunua ujue unanunua ni gari aina gani, na ikifika ni nini unatakiwa ukifanya ili kuhakikisha unaishi na hiyo gari vizuri. Na hicho ndicho ambacho ndugu yangu huyu alifanya. Alishajua tayari ni wapi ataipeleka gari yake akishainunua. Kwa gari imeshafika, anajua ni wapi gari inaenda na ni nini kinafanyika, na nishamuelekeza kila kitu. Kwa hamna jambo jipya. Akifika ni cha kubadilisha, nishamwambia nini lazima tubadilishe, hiki lazima tubadilishe. Kwa hata budget yeye mwenyewe anakuwa tayari alishajipanga hata kabla gari haijafika. Kwa hiyo ndio vitu muhimu, na nilishaongea kwamba hizi gari za Ulaya jamani, hautaki kuibania bania sana budget. Ni popote utakapoenda, nenda garage yoyote ile, lakini kama unamwamini fundi, mpe uhuru akwambie nini cha kubadilisha na nini cha kuacha. Usimbanebane na bajeti yako na nini. Hiyo ndio sababu kubwa hizi gari kuziua. Unaposema fundi, kwani hicho hatuwezi kukitumia? Naye fundi muda mwingine anakuonea huruma, anasema hiki tunaweza kukitumia. Lakini mimi niko straightforward. Kama kitu najua hiyo gari haiwezi kwenda nacho mbali na ni cha kubadilisha, nitakwambia tubadilishe. Nitakwambia tubadilishe. Hakuna namna. Siwezi kukutia moyo kwamba usibadilishe. Hizi sio Toyota jamani. Toyota ndo reliable cars. Unaweza ukaishi nayo, ukadumu nayo, ukapambana nayo hivyo, ikaendelea kukuvumilia. Endelea kuonyesha na mbele pia gari inakwenda.
Okay.
Na watoto wanaruka.
Ah, shakosa.
Wachana nayo. Hiyo bima ifuate.
Iko wapi?
Hii si BMW ile.
Oh, ah.
Gari za Ulaya hizo, yaani unavyoendesha gari nzito inakaa barabarani. Na hii gari inapobadilisha gia, yani iko smooth. Yani gearbox ameipata iko vizuri sana na atadumu nayo muda mrefu. Gari inabadilisha gia kimya kimya, hata usikii, na ndivyo inavyotakiwa. Gearbox za DSG haitakiwi usikie kelele inapotoka gia namba 1 kwenda namba 2. Nilikuwa nataka nimfuate yule wa bima. Na lila asije akaniuza. Yes, 3 series, si ndio?
Siri siri.
Hapo kuna tu.
Yes, huyu hapa.
Ila hajaweka maandishi.
Haina maandishi.
Amebandua. Hataki watu wajue kwamba ni gari gani, si ndio? Ni ujanja huo pia. Mwingine anakuwa na
Sogea zaidi.
Msogelee zaidi.
Achana nayo, ameshakimbia, si hatuendi huko.
Ameshakimbia.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ali hapo ni swali gani unaweza ukauliza kwa haraka haraka kuzungumzia hii gari?
Ah. Ulaji wake wa mafuta ukoje?
Ehe, ulaji wake wa mafuta. Ulaji wake wa mafuta ni mzuri sana. Hii gari inakupa kilomita 12 mpaka 14. Tena 12 sio safari ndefu, 12 mjini.
Okay.
Inakupa vizuri sana. Labda ujue, labda upate ambayo gearbox kidogo ina shida, lakini kama hii ilivyotulia hivi, mafuta ukiweka unatembea nayo, unazunguka nayo mjini hapa. Kwa 12 kilomita per lita kwa safari ndefu mpaka 14 itakupa, na zipo zingine za diesel hizi za Touran inakupa mpaka 20 kilomita per lita. Kwa ni gari nzuri. Hapa nataka niweke kwenye manual. Waonyeshe manual, unajua tunawekea wapi. Hii gear knob hii. Kwa naipush hivi. Sawa.
Okay.
Kwa hapa kwenye pedo sasa, kwa sababu ziko huku, ningekuwa naweza kutumia huku kama kwenye steering isingekuwepo. Kwa mfano ngoja tufike, tutoke hapa. Kwa hapa na kuongeza gia na peleka mbele. Unaona? Inaenda hivi, gia namba 2 hiyo.
Okay.
Alafu unaisubiri, unaifanyia timing, sio unabadilisha tu. Unaisikiliza gari, inabadilisha mungurumo, unaenda gia namba 3. Unaisikilizia tena, unaenda gia namba 4, inakubali kwenye dashboard. Lakini pia naweza nikatumia huku kwenye steering hizi hapa. Si unaziona eh?
Yeah.
Kwa napiga namba 5 na inabadilika hapa. Si unapaona hapa? Kwenye kamera unapaona?
Hapana.
Upaona?
Ngoja nivute.
Hiyo namba 5 umeiona?
Yeah.
Ehe. Unaona? Kwa tena nikitumia pedo ya huku inaenda namba 6, lakini bado. Kwa pia ninapobadilisha gia sasa iko hivi. Haubadilishi tu kuamua wewe. Sawa? Ni timing kama nilivyokuwa nasema. Ikianza kupiga mungurumo ambao unajua kabisa hapa gari kama inadai gia ndio ukibadilisha inakubali, lakini kama haidai gia ukibadilisha haikubali. Sawa? Kitu kingine cha pili, kubadilisha, kuongeza gia mpaka uingize, lakini kutoa gia zinatoka zenyewe. Unaweza ukaamua kutoa hapa au hapa hapa, lakini pia ukiiacha tu unapopunguza mwendo, gari inapopunguza mwendo, gia zinashuka zenyewe. Hizi ndo automatic manual. Nimeelezea sana hii gearbox kwenye review ile ya Touran nyingine ya 2012. Hii ya 2014 imekuja kidogo na vitu ya tofauti. Umeona inavyonguruma eh? Inadai gia.
Yes.
Umesikia eh?
Eh.
Ehe. Kwa ukienda tena ikidai gia utasikia inavyonguruma. Umeona? Namba 3 naingiza. Unaona mlio unaondoka. Kwa hivyo ndivyo ilivyo unavyotumia hizi gia. Kwa hiyo narudisha kawaida na maisha yanaendelea. The Car Lovers, watu wanaopenda magari. The Car Lovers na watu wanaopenda magari. Kwa hiyo sisi tunapatikana Sinza Mori. Ukifika hapa sheli ya Big Bone, waonyeshe sheli tunaizungumzia hii sheli ya Big Bone kwenye mataa. Huku upande wa kulia unakuwa umetokea upande wa Mwenge, upande wa kushoto unakuwa umetokea Shekilango. Kwa kama umetokea Shekilango, ukifika hapa kwenye mataa, unakula kushoto. Tena utakuwa unaangalia upande wa kushoto kuna car wash kubwa imeandikwa Dallas Car Wash au Atlantic. Utaingia kwenye hiyo car wash. Lakini pia kama umetokea upande wa kulia ambao ni Makumbusho, Mwenge, Sinza Afrika sana, Sinza Afrika sana.
Afrika sana.
Kwa ukifika kwenye mataa hapo unakula kulia.
Hapo ndo utatufikia The Car Lovers na Watson Automotive Garage. Tuko hapo. Kitu kingine, gari na mziki mzuri sana.
Yeah.
Umesikia eh? Gari inakuja na mziki mzuri, kwa hiyo uhitaji kuhangaika mambo ya Sabufa, undercity sabufa hapa haina maana.
Sabufa.
Injini ndogo lakini ina nguvu sana. Injini ndogo kama ya kwenye ST lakini ina nguvu sana. CC 1380, inabeba watu 7, ulaji wa mafuta kilomita 12 kwa lita mpaka 14.